Tena timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, imeweka rekodi ya kufuzu kombe la mataifa Afrika AFCON hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya kumfunga Guinea bao 1-0. Tuzungumze na wachezaji ambao walipata nafasi ya kuweka rekodi hii wakitoka kwenye kikosi chetu cha Simba Sports Club Tanzania 1 nambari 1 Aishi Salumu Manula. Aishi, vipi mwanangu?
Yeah, safi safi.
Kama kawaida.
Alhamdulillah.
Bwana, hebu tuambie kwanza mechi tuliocheza ugenini na mechi hii ya leo ambayo imetupa nafasi ilikuwaje?
Yes, of course tulikuwa na mechi mbili ngumu, mechi mbili za maamuzi, mechi ya mbili ya kuifanya Tanzania iendelee kujulikana Afrika, kwa sababu tulikuwa na mara kadhaa tumeweza kushiriki na katika mara ambazo tumezishiriki tumekuwa na progress nzuri. Kila muda ambao tunapata nafasi ya kushiriki tunakuwa na mwendelezo mzuri.
Ndio.
Ukiangalia mara ya mwisho tuliweza kutoka na pointi zaidi ya 2.
Ndio.
Kwa hiyo tumefanya vizuri na nadhani kiujumla Afrika ilikuwa inatarajia kuona Tanzania ikishiriki mashindano yajayo kule Morocco. Kwa hiyo hiki tulichokifanya ni kile ambacho Watanzania wengi walikuwa wanakitegemea, lakini pia hata Afrika walikuwa wanategemea kwa mwanzo mzuri tulikuwa tumeanza nao. Kwa hiyo na tumaliza vizuri, na especially cha kumshukuru Mungu tulikuwa tunamaliza mechi kwenye uwanja wa nyumbani.
Tuzungumze leo hapa.
Tuna historia kubwa. Kwa hiyo leo ilikuwa ni mechi ya kufa kupona, kama nilivyosema kwenye press nikimwakilisha team captain Samata, ni kwamba hii mechi ni hatumwi mtoto sokoni, ni kufa au kupona, ima sisi ama wao.
Kupona Samata
Kwa hiyo hata kama tungekuwa hatujapata matokeo kwenye uwanja huu, basi nadhani tungekuwa tunabebwa na machela kuingizwa vyumbani.
Wow. Aishi, una furaha sana leo. Nini siri kaka?
Yes, of course, kwa ngazi ya taifa hakuna kitu kikubwa kama kwenda kucheza AFCON. Na pia najua utamu wa AFCON. Unaenda AFCON unakutana na mastaa wa Afrika. Sasa hakuna mtu ambaye hataki kukutana na mastaa wa Afrika.
Afrika Na Aishi umo.
Lazima mastaa wa Afrika wanakutana Morocco mwezi wa 5.
Umo. Rekodi ya vitabu inasemaje? Tangu umezaliwa AFCON ya ngapi?
Of course nimeshiriki mara mbili na hii inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, nikiwa na afya njema itakuwa ya tatu na 2027 inshallah, kwa sababu tunafanya nyumbani itakuwa ya 4.
Inshallah. Hauna baya. Tanzania 1.
Alhamdulillah.
Tanzania 1.
Alhamdulillah.
Tanzania 1.
Nambari 1.